Jina langu ni Edgar Mbigili wa J19. Leo ilikuwa ni mchezo wa Yanga dhidi ya Simba kwenye nusu fainali ya Azam Federation Cup. Leo nipo na mashabiki hapa wataenda kuongelea mchezo dhidi ya Simba pamoja na Yanga, na nikianza na shabiki wa Yanga. Jina lako na
Naitwa Amadi Demba.
vipi, umeonaje mchezo wa leo dhidi ya Simba?
Tumezidiwa babu.
Nini kilisababisha Yanga kufungwa magoli mengi kiasi hiki?
Wana ubora, wana hela, wana kila kitu. Sisi hatuna kitu.
Huyu ni shabiki wa Yanga, lakini pia niko na shabiki wa Simba naye aweze kuongelea dhidi ya Simba kushinda mchezo dhidi ya Yanga.
Vipi mjomba?
Fresh, jina lako?
Naitwa Ramazani Weso K Weso Kan Namaste Babji Zindegi Zindega. Weso Kan, Weso Kan.
Simba ameshinda dhidi ya Yanga na wewe ni shabiki wa Simba. Nini ilikuwa chanzo cha Simba kushinda goli zote zile dhidi ya Yanga?
Nakwambia kweli, Afrika hii hakuna timu kama Simba.
Hakuna timu kama Simba.
Subiri, nawaambia hivi.
Simba tumetisha. Simba tunatisha.
Nisikilize, nisikilize. Kwa Simba hii aje Mazembe, aje Esperance, ule Morrison si Morrison yule. Chizi alikuwa anakimbiza tuna visu. Huu mpira tuliocheza leo mjomba wangu, na kuhakikishia klabu bingwa. Simba sipo na finali, mimi navua nguo hapa hapa hadharani. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Subiri, subiri. Nakwambia hivi. Nimekwambia umeona ule Morrison sijui nani wanaongea sana ile suluhu sijui 1-0 leo tumeonyesha kazi. Tulia.
Mpinzani ajipange kwa namna gani anapokuja kushindana na Simba next time.
Baba, Simba nadhani mwenyewe mpira umeuona. Pasi tunapiga. Sijui yani Simba majaliwa kila kitu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Simba hii. Huyo hapa
Simba ni timu moja bora zaidi na imejimarisha vizuri na uongozi bora, wachezaji wa vizuri na tuna timu moja ya kutosha. Kwa msimu mzima kutoka Simba hakuna katika mpira wetu sisi hapa. Tuna mpira mzuri sana. Na nikueleze tulipomfunga Manara aliwaambia kwamba Zambia ya Kagera sisi tutailipa. Leo kweli imelipwa kweli kama kala 4. Yule naye Azam tawi letu.
Mpira anatakiwa uangalie. Kuwa na pointi za kusema, usiwe na maneno yasiyo na msingi. Sawa, mpira Simba amecheza na ikitakiwa kwamba nani kama ni ushindi natakiwa wapewe. Hauna haina noma.
ana kweli huyu, ana kweli.
Wao wamesha nani mpira wamecheza, natakiwa tuzingatie kwamba msimu ujao inatakiwa tuanze upya. Tuanze upya. Tuanze upya kama mpira. Au nasemaje?
Mwalimu,
Kocha kama kikosi. Kocha, yani kocha kama acha kuchanganyikiwa, wewe una pressure. Mpira hujui. Wewe ni kibendera.
unamzungumziaje mwalimu?
Huyu ni kibendera.
Unamzungumziaje mwalimu wa Yanga?
Mwalimu wa Yanga. Achana bendera hawa wafuata upepo. Sawa. Yaani kama hawa wana pressure nyingi. Hawa hawajui mpira. Sawa. Mpira kama kocha kama kocha. Sawa. Kocha kama kocha, mpira kache nani kama kikosi. Kikosi kakipanga. Kuna ambaye amemnyima namba. Hebu jibu mwenyewe. Kuna ambaye amemnyima namba. Haya, ukiangalia Shishimbi. Shishimbi si ndio amemzungumzia sana kwenye magazeti. Kwenye magazeti amekuwepo. Sawa. Wewe ni upepo.
Hii ni J19 na mimi ni Edgar Mbigili. Huu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Simba pamoja na Yanga, na Simba kuibuka na magoli 4-1. Na hao umewasikia washabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia dhidi ya mchezo huu. Tukutane dhidi ya mchezo mwingine hapo baadaye.